Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji wetu. Karibu katika taarifa habari ya mchana wa leo. Jina langu ni Margaret Itala na tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewasihi wa Tanzania kushirikiana na serikali na shirika la reli Tanzania TRC kulinda na kutunza miundombinu ya reli ya kisasa ya umeme SGR. Profesa Mbarawa ametoa wito huo katika stesheni ya Magufuli jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kumsindikiza Rais wa Msumbiji Francisco Chapo aliyesafiri kwa treni ya SGR kutoka stesheni ya Magufuli hadi stesheni ya Pugu na kisha kurejea stesheni ya Magufuli kwa lengo la kushuhudia mradi huo ambao ni wa kielelezo na miradi bora ya aina hiyo barani Afrika. Waziri wa Uchukuzi amesema Rais Chapo aliyeko nchini kwa ziara ya kiserikali ya siku tatu iliyoanza Mei 7, 2025 ameeleza kufurahishwa na mradi huo aliyosema ni wa kiwango cha dunia na kuwataka Watanzania kuulinda kwa wivu. Katika hatua nyingine, mkurugenzi mkuu wa TRC Bwana Masanja Kadogosa amesema kuwa ujio wa Mheshimiwa Chapo ni ishara tosha kwamba Afrika inajua nini kinachoendelea Tanzania na pia kuzidi kudumisha mahusiano miongoni mwa nchi za Afrika.
Kwanza sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daniel Francisco kwa kutenga muda wake. Unajua ni rais ana mambo mengi, lakini amechagua kuja kutembelea reli yetu SGR. Hii sisi kwetu ni heshima kubwa, na Mheshimiwa amekuja hapa kutaka kujionea, kwa sababu najua ameisikia maeneo mengi kwamba Tanzania wamejenga SGR, kwa vile akachukua fursa hii kuja kuona kazi ambayo imetekelezwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais Daniel amefurahi sana, amefurahi sana na ameuliza masuala mengi, jinsi gani tumeanza mpaka tumefika hapa, bei tunawalipisha wananchi. Kwa kweli amempongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kuna dira 2063 ya Afrika, ya African Integration kwa ajili ya kufanya biashara. Na mojawapo lengo waliojiwekea nchi marais wetu Afrika ni kujenga miundombinu ambayo itaingiliana ili tuweze kufanya biashara. Kwa Tanzania yale ambayo ya Kiafrika tuliyokubaliana kwa ujenzi unaoendelea tumeshatekeleza kwa 50%. Yaani Mheshimiwa Rais akienda kwenye mikutano yao atawaambia yale tuliyokubaliana miaka karibu 30 iliyopita, sisi Tanzania tumeshatekeleza mpaka sasa hivi kwa asilimia.
Wakulima wa zao la ufuta kata ya Dabalo Chamwino mkoani Dodoma wameomba serikali kuruhusu wauze mazao yao wakati wanajiandaa kuingia kwenye mfumo rasmi wa stakabadhi ghalani kwa msimu ujao. Mwanahabari wetu Leonard Mwacha anaarifu zaidi.
Wakulima hao wamesema wametumia nguvu zao ikiwemo kukopa, ila kwa sasa wanashindwa kuuza ufuta huo kutokana na mnunuzi kukosa kibali, hali inayowapa ugumu wa maisha na kushauri serikali kutoa kibali ili waweze kuuza ufuta huo.
Na sisi kama wakulima tangu mwezi wa 4 ufuta tumesha kung'uta huko ndani ya nyumba, huku tulikuwa tuna matatizo mengi yakiwemo tatizo la njaa. Sasa hivi naishi katika njia ngumu sana, kwa sababu tayari mazao ya ufuta ndio nitegemea kwamba nikishamaliza kuuza ufuta basi nitafute chakula kutokana na upungufu wa chakula uliojitokeza mwaka huu kwenye familia yangu.
Watu wanaenda kuchukua mpaka pesa, wanaenda kuchukua pesa ya watu kukopa. Kwa lugha nyingine nimekutana naye jana, wanasema pesa ya kausha damu. Hali mbaya. Hebu kama wananisikia, naomba waruhusu watu waanze kuuza ufuta. Hawa watu wakulima wa kawaida. Achana na hao watu wanayenunua naye kwenda kuhifadhi na wao baadaye wanasafirisha kupeleka nje za nje. Hao wanawezekana wakapewa hata hizo stakabadhi ghalani. Lakini mkulima wa kawaida anatumia pesa zake, analima, anapata, ndio anategemea na yeye maisha yake, anunue nguo, afanye maisha mengine na watoto wake. Wewe unamzuia asiuze.
Akijibu changamoto hiyo, mkuu wa idara ya kilimo wilaya ya Chamwino Godfrey Mnyamale amesema serikali imeruhusu wakulima hao kuuza mazao yao huku wanunuzi wakubwa wakiwajibika na mfumo wa stakabadhi ghalani.
Wananchi mdogo mwenye debe moja, mwenye gunia moja, wanauzia wale wafanyabiashara ambao wao watapitisha mzigo wao kwenye ghala na mzigo utapigwa mnada kupitia TMX, ndio wataweza kuruhusiwa kuutoa kwenye nje ya wilaya. Kwa hiyo hatujawakataza wafanyabiashara wadogo wadogo kununua ufuta wala kununua yale mazao kwenye mfumo wa stakabadhi. Lakini maelekezo kwamba ni lazima wale wafanyabiashara, kwa mfano kama kule Dabalo, watamuuzia mfanyabiashara yule ambaye ananunua, lakini ataingiza ule mzigo kwenye ghala, na tumeshatoa idhini hiyo.
Kutoka Dodoma, Leonard Mwacha, Channel 10.
Naam, shukrani Leonard kutoka Dodoma.
Katika hatua iliyoelezwa kuwa mapinduzi ya kweli katika sekta ya elimu ya msingi nchini Tanzania, shule 500 kutoka Tanzania bara na 500 kutoka visiwani Zanzibar zinakwenda kuanza kutumia vifaa vya kidigitali, yaani vishikwambi, kama sehemu ya kufundisha wanafunzi wa elimu ya awali. Tupate undani wa taarifa hii.
Mradi huu unatekelezwa chini ya mpango wa Msingi Tech unaoratibiwa na shirika la Imagine Worldwide Tanzania kwa kushirikiana na serikali kupitia Wizara ya Elimu Tanzania Bara na Zanzibar.
Tunakwenda kupeleka vishikwambi ambavyo vitakuwa 75,000 katika mikoa yote hii mitano. Tutakwenda kufunga sola zipatazo 500. Tutakwenda kuweka vifaa vya ulinzi kwenye kila shule. Vile vile tutatoa mafunzo kwa walimu.
Mikoa mitano ya Tanzania Bara, Ruvuma, Shinyanga, Tabora, Morogoro na Manyara, kila mmoja itanufaika kwa shule 100, huku lengo likiwa ni kuboresha mazingira ya ujifunzaji na kufanikisha usawa wa kielimu.
Msingi huu uliowekwa na Msingi Tech unakwenda kutuondoshea kile kilio cha muda mrefu kwamba kuna watoto wetu wanamaliza darasa la 7 hawajui kusoma, hawajui kuandika wala hawajui kuhesabu.
Tunafurahia kupokea mradi huu kwa sababu kwanza utaturahisishia kiutendaji, utaturahisishia lile tatizo la utoro. Kutumika kwa vishikwambi hivi kunasaidia kuleta motisha chanya ya mtoto kupenda kwenda shule. Ni kwa sababu ya programu ambazo zimeweka katika vishikwambi vile.
Uzinduzi rasmi umefanyika katika shule ya msingi Losinyai wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali, taasisi na jamii walihudhuria.
Tunatarajia kuwa kupitia mradi huu shule nyingi zilizopo katika mazingira magumu ya kufikika zitapewa kipaumbele zaidi.
Kwa mara ya kwanza elimu ya msingi nchini Tanzania inapokea msukumo wa kiteknolojia kwa kiwango kikubwa, hatua inayoweka msingi wa mustakabali bora wa kizazi kijacho. Jamila Omar, Channel 10, Simanjiro, Manyara.
Shukrani sana Jamila Omar. Kule Njombe, wawekezaji wanaojihusisha na shughuli za kufungasha na kusafirisha matunda ya parachichi kutoka mkoani Njombe kwenda katika masoko ya kimataifa wametakiwa kuzingatia maslahi ya wafanyakazi wanaotegemewa katika ukuaji wa sekta hiyo na uchumi wa taifa kwa ujumla. Michael Patrick ameandaa taarifa ifuatayo.
Wito huo umetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Ismail Aliusi wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi katika kiwanda cha Season Orchard Limited kinachomilikiwa na mwekezaji binafsi katika halmashauri ya mji wa Njombe, wakati mbio za Mwenge zilipokimbizwa kwenye halmashauri hiyo ukitokea wilayani Ludewa.
Pia nifarajike sana kuona kiwanda ni kizuri ndani, mashine ni nzuri na hata uzalishaji wake na ufanisi wake ni mzuri. Ombi langu tuendelee kuwasimamia wafanyakazi wetu katika maeneo haya, lakini pia tuendelee kuwasimamia kwa kuangalia pia maslahi yao. Wakati wenzangu wanaangalia nyaraka, tulikuwa tunapitia kuona watu wetu ambao wanafanya kazi katika eneo hili. Tumegundua kwamba fedha ambayo wanaipata kidogo, tunawaomba kama wawekezaji. Serikali mwekezaji hailazimishi kwa sababu ni mtu binafsi, lakini tunatoa mapendekezo ya kuomba tuangalie uwezekano wa wafanyakazi wetu ambao wanafanya kazi hapa, kuangalia maslahi yao angalau kidogo kuwawezesha.
Kiwanda kina wafanyakazi 145 ambao kati ya hao wa kudumu ni wafanyakazi 19. Shughuli za uzalishaji kwa sasa zinaenda vizuri sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Njombe Juma Sweda amesema jumla ya miradi 7 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.5 imetembelewa na mbio za Mwenge wa Uhuru.
Tunawashukuruni sana kwa kazi hiyo ambayo Mungu amewapa dhamana kupitia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wakati huo, Mwenge wa Uhuru umetoa ujumbe wake kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi mkuu ujao.
Ndugu wananchi, niwaombe, uchaguzi mkuu wa mwaka huu unatakiwa amani itawale. Pindi uendapo kupiga kura, amani na utulivu ndio kila kitu kwenye taifa letu hili.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa Njombe wamesema ujio wa Mwenge wa Uhuru umeleta matumaini mapya baada ya kutembelea miradi mbalimbali.
Matunda yasipokuwa na viwanda na maandalizi mazuri, soko lake yanaharibika.
Nikiripoti kutoka katika mbio za Mwenge wa Uhuru, halmashauri ya mji Njombe mkoani Njombe, naitwa Michael Patrick, Channel 10.
Shukrani sana Michael Patrick kwa taarifa hiyo.
Kule mkoani Dodoma, Chuo cha Mipango na Maendeleo Vijijini IRDP kimezindua mitaala mipya 10 itakayoweza kukidhi mahitaji ya sasa ya jamii na soko la ajira. Kulinge Mongi anaarifu zaidi.
Akizindua mitaala hiyo mipya inayogusa nyanja za sheria, usimamizi wa ardhi, upimaji wa ardhi, uchumi, uhasibu na fedha, teknolojia ya habari na mawasiliano, mkuu wa chuo hicho cha IRDP Profesa Ezron Mayeye alisema.
Utakuwa ni mtaala wa teknolojia ya habari na mawasiliano ama TEHAMA, kuanzia ngazi ya certificate ama NTA level 4. Hii itakwenda mpaka kwenye ngazi ya bachelor degree. Mtaala huu kwa jumla unalenga kukuza matumizi ya teknolojia vijijini na mijini kwa ajili ya kuongeza upatikanaji wa taarifa, kuboresha mifumo ya kilimo, biashara ndogo ndogo na huduma ya kijamii.
Kwa upande wao, wahadhiri na wanafunzi wa chuo hicho cha mipango na maendeleo vijijini wakatoa matumaini yao juu ya ujio wa mitaala mipya inayoenda sambamba na utekelezaji wa sera mpya ya elimu inayosisitiza umahiri na mafunzo kwa vitendo na sio nadharia tu.
Tumezingatia ubora wa wanafunzi watakaotoka chuo cha mipango. Kwenye hili tulitaka kutoa kozi ambazo wale wanafunzi wakimaliza watafiti vizuri kwenye soko la ajira, lakini pia watakuwa na maarifa ya kutosha kuweza kujiajiri na kuajiriwa.
Tumezoea kwamba wanafunzi wengi baada ya kutoka advance ndo wanaenda kusoma sheria, lakini chuo chetu hiki kwa siku ya leo tumeweza kupatiwa kozi mpya ikiwemo kozi ya sheria, utathmini wa ardhi, kozi ambazo pengine chuo chetu ndo kimekuwa pekee katika.
Angalia programu ya sheria, uhasibu wa fedha, mipango miji ni vitu ambavyo vina umuhimu na uhitaji mkubwa sana katika jamii yetu ya Tanzania. Kama tunavyojua, kesi za ardhi, mirathi, usimamizi wa mirathi zimekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo tunahitaji programu kama hizi ziendelee kusambazwa katika vyuo vingine ukiachana na mipango tu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Shukrani sana Kulinge Mongi kwa taarifa hiyo. Kwa kumalizia habari za kitaifa, serikali kupitia ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imewataka maafisa wa tume ya utumishi wa walimu kufanya juhudi katika kutoa elimu kwa walimu ili kuwaepusha kukiuka maadili ya kazi yao wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI Atupele Mwambene wakati wa kufunga mafunzo ya usimamizi wa mashauri ya nidhamu na rufaa za walimu kwa maafisa wa tume hiyo, ambapo amewasihi maafisa hao kutumia vyema mafunzo walioyapata katika kushughulikia mashauri ya nidhamu na rufaa za walimu na hivyo kuwezesha kuzingatiwa kwa misingi ya haki katika kutoa maamuzi. Kwa upande wake, mwenyekiti wa tume ya utumishi wa walimu Profesa Masudi Muruke amesema serikali imeendelea kutekeleza programu ya miaka 4 yenye lengo la kuboresha kada ya walimu ili kuboresha kiwango cha elimu nchini.
Imani yangu kwamba mmepata uelewa mkubwa kuhusu uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia utekelezaji wa majukumu yenu. Hivyo, ninawataka muendelee kutekeleza jukumu lenu la msingi ambalo ni usimamizi wa utumishi wa walimu na maadili ya walimu, lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa tunakuwa na walimu wenye kujituma na wanaozingatia maadili ya kazi yao kwa ajili ya kuwalea watoto wetu kwa usahihi na hivyo kuboresha elimu yetu nchini.
Sehemu ya serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na ofisi ya TAMISEMI ya Rais TAMISEMI inatekeleza programu ya miaka 4 ya uboreshaji wa kada ya walimu. Tume ya Utumishi wa Walimu ni miongoni mwa taasisi zinazotekeleza programu hii, ambapo itatekeleza afua zinazosaidia kutoa motisha na uwajibikaji kwa walimu.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo maafisa wa tume ngazi ya wilaya na maafisa wa tume makao makuu ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Tume itaendelea kusimamia jukumu lake la msingi la usimamizi wa utumishi na maadili ya walimu kwa lengo la kuhakikisha kuwa tunakuwa na walimu wanaozingatia maadili kwa ajili ya kuwalea watoto wetu na hatimaye kuboresha elimu nchini.
Na kwingineko duniani, viongozi mbalimbali wa ulimwengu wametuma salamu za kumpongeza Papa Leo wa 14 kwa kuchaguliwa kwake kuwa kiongozi mkuu wa Kanisa Katoliki duniani. Miongoni mwa viongozi waliokuwa wa kwanza kumpongeza Papa mpya ni Rais wa Marekani Donald Trump, aliyesema ni heshima kwa taifa la Marekani kumpata Papa wa kwanza Marekani. Pia kansela wa Ujerumani Friedrich Merz, ambaye ni Mkatoliki, amesema watu nchini Ujerumani wanautizama uongozi mpya wa Papa kwa imani na matarajio chanya. Wakati waliompongeza ni Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni, Rais wa Halmashauri Kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen, marais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Vladimir Putin wa Urusi. Robert Francis Prevost, mzaliwa wa Chicago, alichaguliwa baada ya duru ya 4 za upigaji kura kwa kuwa kiongozi wa Kanisa Katoliki, ambapo alipatikana ndani ya masaa 24 ya mkutano wa baraza la makadinali katika kanisa la Sistine. Papa Leo amezungumza Kiitaliano na Kihispania. Pia alihutubia umati uliokuwa kwenye viwanja vya kanisa hilo akitumia Kihispaniola katika maeneo yake ya kwanza akiwa kiongozi wa Katoliki wapatao bilioni 1.4 ulimwenguni. Leo wa 14 atakuwa papa wa 267 katika historia ya miaka 2000 ya kanisa Katoliki. Mtazamaji, katika michezo na burudani, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Profesa Palamagamba Kabudi ametangaza leo bungeni kuwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatoa ndege maalum kwa ajili ya kuipeleka klabu ya Simba nchini Morocco kushiriki mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Waziri Kabudi amesema kuwa uamuzi huo umetolewa na serikali inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kama sehemu ya kuunga mkono mafanikio ya timu hiyo ambayo imefuzu kucheza hatua ya fainali dhidi ya klabu ya RS Berkane ya Morocco. Ameeleza kuwa hatua hiyo inalenga kuipunguzia timu hiyo uchovu wa safari ndefu na mizunguko isiyo ya lazima ambayo ingeweza kutokea ambapo wangesafiri kwa ndege za kawaida na abiria ambazo hupitia mataifa mbalimbali kabla ya kufika Morocco.
Naomba kuhitimisha kwa kueleza kwamba baada ya mafanikio makubwa ya timu ya Simba na sasa inaingia kwenye mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho linaloandaliwa na CAF, ambapo klabu ya Simba inakwenda Morocco kupambana na klabu ya RS Berkane. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya maamuzi ya kutoa ndege itakayoipeleka klabu ya Simba Morocco kwa ajili ya mchezo huo.
Na mtazamaji, habari hiyo ya michezo inatufikisha tamati ya taarifa ya habari mchana wa leo. Ulikuwa nami Margaret Itala. Tafadhali endelea kubaki nasi kwa vipindi vinavyoendelea. Asante.